Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba umzima kabisa. Karibu katika dawati letu la michezo. Tunafahamu ya kwamba ligi mbalimbali zinakwenda kumalizika na mara baada ya ligi kufika ukingoni, kitu kikubwa ambacho kinatupiwa macho sana ni swala zima la usajili. Vilabu mbalimbali vinaingia sokoni kuhakikisha kwamba vinasajili wachezaji bora ili kuimarisha vikosi vyao kabla ya msimu mwingine kuanza. Sasa kunako klabu ya Al Ahly ipo tayari kumtoa kwa mkopo winga Luis Miquissone raia wa Msumbiji kwenda kwenye klabu yake ya zamani, klabu ya Simba, katika dirisha kubwa la usajili. Na hii imekuja kutokana na baadhi ya viongozi na wachezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Al Ahly kupinga usajili wake kutokana na nyota huyo kushindwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kushindwa kufanya vizuri. Ifahamike kwamba Luis Miquissone aliuzwa kunako klabu ya Al Ahly mwishoni mwa msimu uliopita kutoka klabu ya Simba kwa dau nono zaidi, huku usajili wake ukipingwa na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba, wengine wakidai ya kwamba Miquissone ameuzwa katika wakati ambao Simba bado unamhitaji. Kwa hivyo uwezekano mkubwa wa mchezaji huyo kurudi kuja kuichezea klabu ya Simba unaonekana upo juu mpaka sasa. Vyombo mbalimbali vya habari kutoka nchini Misri vimekuwa vikiripoti sakata hilo la mchezaji huyo kusajiliwa kunako klabu ya Al Ahly na vinadai ya kwamba usajili wake ulipingwa mwanzoni kabisa kabla ya kusajiliwa na viongozi mbalimbali wa klabu hiyo, lakini pia hata wachezaji wa zamani wa klabu ya Al Ahly. Lakini mtu ambaye alilazimisha usajili wake ni kocha mkuu wa klabu ya Al Ahly Pitso Mosimane, Pitso ambaye alimshuhudia Luis Miquissone akiwa na kiwango bora kabisa akichezea klabu ya Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia hebu tuandikie ujumbe wako mfupi sehemu ya comment section, utuambie kwamba je, ikitokea Luis Miquissone amerudishwa kunako klabu ya Simba, je, unaiona Simba itakuwa ni Simba ya namna gani? Lakini pia ni kushukuru mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa nakwambia bye bye.